Naam, ni matumaini yangu mzima na afya kweli kweli. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani, sehemu pekee unapoweza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zinahusiana na michezo na burudani, pasina shaka ni Chapesa Media. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani, kwani sisi tuko tayari kwa ajili ya kukupasha na kukujuza mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Kesho ndo kesho, asemaye kesho huyo basi ni muongo. Nikujuze na nikupashe ile kiu na maoni mbalimbali waliokuwa wakiyasubiri kwa hamu sana watu kwa ajili ya kuishuhudia dabi ya Kariakoo, nikiwa na maana ya Simba Sports Club pamoja na Young Africans. Dhahiri shahiri ni kesho kunako majira ya saa 11 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati. Njoo hapa nikupashe mawili matatu na maoni na kile ambacho anachozungumza wadau kuelekea katika dabi ya Kariakoo, ambapo wao kama wao na tambo za mashabiki kweli kweli wanazungumza yapi haswa kuelekea kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi niko na mzee wangu mzee Malinyi, tunakwenda kuangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mzee Malinyi, uko poa?
Mimi niko poa, habari za kwako?
Nikikuona wewe ukiwa kinyonge unakuwa una maana ya kwamba hauiamini timu yako kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ninavyokuona, aggregate inasoma Yanga 2 Simba 0.
Mimi siko kinyonge kama unavyofikiria wewe. Siko kinyonge kama unavyofikiria wewe. Sawa sawa, niko kwenye utaratibu wa kazi. Niko kazini.
Upo?
Tuko kazini. Hizo goli mbili futa. Hizo mbili zilizokuwa kwenye kichwa chako, na kama amekuambia Engineer Hersi kwamba anataka kuhakikishia hivyo au Alikamwe kwamba au Arafat wamekuhakikishia kwamba kesho kuna goli mbili, wafute. Kesho wanapigwa.
Eh?
Kesho wanapigwa.
Wanapigwa kwa staili gani?
Nasema kesho wanapigwa kwa staili hiyo watakayotaka wao. Kwa staili hiyo watakayotaka wao, za hapa hivi sawa, hapa chini sawa, vivyo watakayotaka wao. Hiyo staili ya kichwa, kichwa cha Polini watakipata. Tumeshakiandaa. Kichwa cha Polini tumeshakiandaa. Ngariba kishakiandaa. Kichwa cha Polini Ngariba kishakiandaa, watakipata hicho.
Bwana, wewe unavyoona Young Africans kesho mtawafanya nini? Kwa wewe unavyoona na kwa kikosi chako ambacho ulivyokiona siku ya Simba Day.
Wanakwenda kufungwa tu, tunakwenda kuwafunga tu. Kesho tunakwenda kuwafunga tu. Waache waishi kwa matumaini. Waache waishi. Umemsikia hapa Mandevu anapanga list hapa, sio Boyeli, sio nani, sio nani. Nasema hivi, kesho wanakwenda kufungwa.
Eh?
Kama alifungwa PSG na Chelsea, sawa, nilimwambia mtoto mmoja siku moja tunaondoka hapa tunakuja gari. Nikamwambiaje? PSG anafungwa sio chini ya magoli 3. Akaniambia mzee, nakwambia mimi ndakutafuta. Afungwa PSG. Kikosi chote kile. Nikamwambia anafungwa na akapopolea magoli 3. Yanga anakwenda kufungwa sio chini ya goli 3 kesho.
Eh?
Hatuna mjadala na hicho kitu. Hatuna mjadala na hicho kitu. Tunawaomba tu marefali. Refali watakaocheza kesho wakacheza 17 za mpira. Wasitulete tena makando kando. Makando kando hata kubali mtu pale. So tunawaambia kama refali tunawatahadharisha wakachezesha sheria 17 za mpira. Kama wamepewa pesa yao au nini, wao wakachezesha mpira. Mambo ya kutaka tu kuleta uhuni tutakubali pale kabisa. Tunawaambia kabisa sheria 17 za mpira. Mtu akafungwa kwa sheria 17 za mpira. Sio maujanja ujanja mengine ya kutumia. Sio maujanja ujanja hatutaki. Sheria 17 za mpira zikatumike. TFF na bodi ya ligi tunaomba kesho kabla ya wachezaji hawajaanza kucheza mpira asubuhi, wachezaji wote wakapimwe. Kwanza wapimwe hapa kabla kuingia kiwanjani. Wachezaji wote wachukuliwe vipimo, wachukuliwe sample tuone. Tunaomba sasa TF, bodi ya ligi kesho madaktari wawepo pale, wachezaji wachukuliwe sample kabla ya kucheza mpira.
Kwa nini?
Tunasema tunawaomba hicho kitu. Wachezaji wachukuliwe sample.
Kwa nini unasema hivyo?
Tunaomba kesho wachezaji wachukuliwe. Nimechokwambia tunawaomba bodi ya ligi wasipende kupuuzia puuzia hivi vitu. Siku litakuwa kubwa pale. Wachukuliwe sample kila wote wako sisi na wakwao wachukuliwe sample, tukijilizisha twende tukacheze mpira.
Kwani si kila timu inapeleka wachezaji wake na wana uhakika ya kwamba wachezaji wako fiti kwa ajili ya kuitumikia mechi ya kesho? Sasa sampo hiyo inatokea wapi mzee wangu?
Nakwambiaje? Paul Pogba akuchukuliwa sample. Kwa nini Paul Pogba akachukuliwa sample na akagundulika? Na ana vinasaba vya kutumia vitu. Wewe kama wewe na mimi kwa kumwangalia kwa macho tuko tunaamini vitu hivyo kwa Paul Pogba. Hey, tunaomba kachukuliwe sample. Nimekuambia tunaomba kesho kabla ya mpira wachezaji wote wa timu zote mbili wachukuliwe sample afu twende tukakipiga 90.
Ushaanza kuingia na hofu mapema?
Hakuna hofu. Hakuna hofu. Hakuna hofu. Tunakuambia hakuna hofu.
Au umeogopa ile Yanga ya kipindi cha kwanza?
Ni utaratibu. Hakuna kitu hicho, hakuna kipindi cha kwanza. Huu ni utaratibu. Utaratibu. Panapotia shaka, unapoona kwamba watu wana nguvu zingine wanajiongezea, lazima tuweke hadharani.
Kuna nguvu zingine zinazoongezwa. Lazima tuliweke bayana hilo. Kesho kabla ya mpira watu wote wachezaji wa kwetu na kwao wachukuliwe sample, alafu tukapige 90.
Kwani nani tena anajiongeza?
Unaona? Tukapige 90.
Nani anajiongeza?
Hatutajani majina. Mimi nimekuambia wachezaji wa Simba Sports Club na wachezaji wa Young Africans. Tunaomba kesho watabibu wachukue sample kwanza, baada ya sample kujiridhisha, twende kiwanjani tukapige mpira. Twende tukapige mpira. Tuko tayari kwa lolote lile. Tuko tayari. Sio maujanja ujanja, maujanja ujanja mengi ya kula matikiti. Watu wanakula matikiti.
Bwana, mwekezaji wa klabu ya soka na mzabuni mkuu wa jezi nikiwa na maana ya Jayrutty ameahidi kiasi cha shilingi milioni 100 kama Simba itamfunga Young Africans. Akaenda mbali zaidi na kuahidi kwamba kiasi cha shilingi milioni 15 kama golikipa hataruhusu goli. Hiyo ni ya kwake peke yake.
Pini Kamara kweli mie sema 115, ameahidi 115.
Sio pinpin. Yaani golikipa hata hapo ni wao tu. Aidha pinpin, Yakubu Suleiman,
115. Ayo yote yule anaenda kucheza, awe Yakubu awe Kamara. Sawa sawa. Lakini kwenye clip ile inamuonyesha pale Kamara. Sawa, lakini inawezekana Yakubu akacheza kwa sababu anaweza kumudu kucheza na Yanga, wala hana shida. Kama aliweza kuwagomea kule JKT, haina shida. Tunachosema kesho tunakwenda, ndugu zetu waishi na matumaini tu kwamba kila siku wao wanakwenda kushinda, kwamba wao kila siku Ijumaa. Sawa, siku wao kwa kila siku Ijumaa, kesho inakwenda kubadilika, itakuwa Jumatatu kama leo. Kesho si Jumanne, lakini itabadilika ile itakuwa Jumatatu.
Hamza Malinyi.
Wao si wanasema kila siku Ijumaa, si umesikia wanavyosema? Wanapanga kikosi chao. Sawa. Wanapanga kikosi chao kwamba siku wanakimbia kama upepo. La kwanza nilichokuambia bado nasisitiza, vipimo lazima. Tukachukua ni vipimo.
Hapo mshaanza kuingiwa na hofu.
Sisi cha kutoa injury. Kwani Silinja hajakuta?
Au kauli ya Engineer Hersi.
Nikwambie kitu. Silinja hajakutwa uwanja wa Azam. Matikiti hajakutwa. Matikiti hajakutwa.
Sasa matikiti si watu wanakula.
Haya hajakutwa. Tulipopiga kelele baada ya mechi mbili kilitokea nini? Mechi zilizofuata mbili zilitokea baada ya kutoka kula matikiti. Bodi ya ligi wakaja wakaliacha watu wakaenda kula matikiti. Wakaenda kula matikiti na ndizi. Zina vinasaba. Wakija huko watu wana nguvu za kukimbia utafika kama nini? Dakika 200. Hatutaki tu hiyo. Kesho twende tukacheze mpira wa kawaida ule unaotakiwa. Mambo ya kula vinasaba hatutaki. Anapigwa mtu kesho pale. Kesho. Anapigwa mtu. Sisi wao kama wanavyoona tuna maingizo mapya mengi. Sawa sawa. Tuna maingizo mapya mengi. Sawa? Na wachezaji wote kwa sababu wanajitambua. Wachezaji wanajitambua kwamba wameshaambiwa. Tumeshawaambia kwamba ukitaka kuishi Tanzania ili ujisikie vizuri, ili ujisikie ni mchezaji na uweze kutoka kwenda hata nje, mfunge mtani wako. Katika mechi zozote zile, katika mechi ya mtani wako, yani hakikisha unatumia nguvu zako zote kwa jasho na damu. Kwa hiyo wachezaji kesho wanakwenda kazini, hatuna shida.
Bwana, nikimaliza na hii kauli ya Engineer Hersi Said ambayo aliizungumza na inaonekana ya kwamba wachezaji wameitilia shaka kweli kweli, ya kwamba siku ya wananchi nikiwa na maana ya Yanga Day walikwenda kufanya sherehe na shamra shamra tu mechi yenyewe, na akawaambia mashabiki pamoja na wanachama wa Young Africans watakwenda kufurahi siku ya tarehe 16.
Ndio. Ndio.
Yule bwana akizungumza linatendeka. Alishazungumza zaidi ya mara 4, mkafungwa back to back. Akazungumza mara 5 tena, mkakimbia kimbia. Mashabiki wa Yanga wakawa wanasema kuivaiva kwa maharage ndio kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Mkafungwa tena 2-0. Kesho mnasemaje kwa kauli hii?
Mimi namuomba tu pengine Engineer Hersi mpira hajui, afute kauli hizo. Mpira wa Simba na Yanga pengine mpira hajui Engineer Hersi. Engineer Hersi mpira pengine hajui. Unajua kulukia lukia tu. Engineer Hersi ameongoza klabu gani huko chini? Alishiriki nini kwenye mpira? Kwa hiyo kuzungumza hivyo mimi sikiliza, kuzungumza hivyo kwa mpira wa Simba na Yanga kabla hujacheza ndani ya dakika 90 ni haki yake.
Yaani leo umefungwa mara 5 unasema maneno hayo.
Kwa sababu ukiwa hujui mechi za Simba na Yanga, sawa sawa. Sisi tulioangalia mechi ya Simba na Yanga hii leo unakwenda kuangalia kesho mechi ya Simba na Yanga ya 650 dabi. Najua dabi zilivyo. Dabi wakati wote inaweza kugeuka. Usikae tuna mic wafurahisha watu. Inaweza kukurudia ikawa chungu kwako. Viongozi wengi wamewarudia hayo. Sisi tunasema hivi, kila alichokuwa anasema, hata huyu mtu anayemtegemea mmoja tayari tushapiga chini, mmoja kishapiga chini. Huyu mwingine yuko kwenye makaa ya mawe, hata subutu kesho kutuhujumu kabisa. Kesho hata subutu kazi aliyotumwa na Yanga kesho hatutakubali. Hatutakubali.
Aifanye ile kazi. Tunakwenda wenyewe kazini, tuko kazini, tunahakikisha tunakwenda kumfunga Yanga kesho. Hatuna mjadala.
Lakini Mo mwenyewe alisema kwamba kwenye bodi yake watu wa mpira hawapo. Rais wenu wa heshima, kama walivyokuwa watu wa mpira upande wa pili. Yaani kumbe tajiri anajua ya kwamba kule upande wa pili kuna watu wa boli. Au wewe hujui?
Alikuwa kama alizungumza hivyo, mimi sijasikia hicho kitu unaniambia wewe. Kama alizungumza hivyo, mimi sijakisikia na wala sijaona akizungumza. Ili nalisikia kwako wewe.
Ile engineer mtu wa boli.
Ila nisikia kwako wewe, sio mtu wa boli. Huwezi kuwa kiongozi mkubwa mechi ya Simba na Yanga kwa jinasi pale namna ile. Sasa vile anavyovitegemea tayari tumesha viblock. Sawa? Asije, mimi ninavyojua hawa hawana Gasimire. Hawanaga Simire. Hawanaga, wasije kumfuata nyumbani kwake. Wasije kumfuata nyumbani kwake, maana apunguze maneno. Mpira Simba na Yanga apunguze maneno. Haya maneno tutakao tuongee sisi mashabiki. Kwa sababu tukikutana mtaani huko tukunjana mashati, kuchanana mashati huko yanaisha huko huko. Lakini yeye atapata aibu. Asijiamini sana. Mpira wa dabi. Mpira wa dabi dakika yote unaweza kugeuka. Kama waganga wake anawatumia, anafanyaje? Kitu, mpira unaweza kugeuka hata uwanjani dakika yote. Mpira wa Simba na Yanga unageuka.
Mzee wangu Malinyi, nataka nikupe nafasi moja tu.
Yeah.
Ukikutana na shabiki wa Young Africans leo kabla ya mchezo, wewe unamwambia nini kwa kumalizia tu?
Sio kama nikikutana naye huyu hapa nakwenda kumfunga kesho. Kesho unakwenda kufungwa. Kesho unakwenda kufungwa. Yaani kesho unakwenda kufungwa. Namwambia huyu hapa, sio kama nikutana naye, nishakutana naye huyu hapa, na jezi kavaa huyu hapa. Anakwenda kufungwa kesho. Nakwenda kumaliza fulami kesho.
Basi mimi tulihifadhi hilo, nikushukuru sana mzee wangu.
Asante sana.
Neno moja kwa Mangungu kuelekea mchezo wa kesho.
Ameferi. Ameferi. Ameferi katika uongozi wake ndani ya Simba, ameferi. Asubiri tu muda wake, atuache, tuachane naye.
Ila kuelekea kesho.
Na mengine. Hata kesho ameshaferi tayari.
Kuelekea kesho.
Kwa sababu tulikuwa tujijua, hatufungwi.
Kwa mnafungwa kesho.
Hatufungwi, tunakwenda kumfunga kwa sababu tushaziba mianya yake. Mianya alikuwa anatumuona mtumie tushaziba. Yeye yupo tu. Anakunywa chai tu ofisini.
Shukrani sana.
Asante.